Tukiangazia mengine, idara ya polisi ya kitaifa pamoja na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI imepuuzilia mbali madai kuwa mbunge wa Juja George Koimburi alitekwa nyara. Kulingana na upelelezi, wakuu hawa wamebaini kuwa mbunge huyo alijiteka nyara akishirikiana na wandani wake. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, washukiwa watatu waliofanikisha kipindi cha kujiteka nyara kwa mbunge huyo wamekiri kuhusika kwa kumteka nyara na hata kumtupa katika msitu alikopatikana.
Katika kile kilichoonekana kuwa mbio za sakafuni za mbunge wa Juja George Koimburi hatimaye zimefika ukingoni. Hii ni baada ya uchunguzi kubaini kuwa mbunge huyo hakutekwa nyara bali alikuwa akiigiza tu.
Is quite, quite inconceivable for a honorable member of parliament to go to that extent of state managing his own abduction.
Kulingana na taarifa ya waliohusika kupanga na kutekeleza utekaji nyara wa mbunge huyo, Koimburi alikuwa kanisani kabla ya wanaume wawili wenye miraba minne kufika na kumnyanyua juu kwa juu na kumtupa mbunge huyo katika gari walilokuwa wakiendesha ya aina ya Subaru Forester yenye nambari ya usajili KBP 096W na kung'oa nanga.
As they were leaving, a silver Subaru Forester, registration number KBP 096W, approached the main entrance, and the two heavily built men bundled the MP into the vehicle.
Na siku iliyofuata mnamo tarehe 26, mbunge huyo alimpigia simu mmoja wa ndani wake na kumwita hadi hotelini alikolala na kisha kumwagiza ampeleke hadi shamba moja la kahawa katika eneo la Gatondo ambako mbunge huyo alipatikana.
He picked up the MP from the hotel and took him to the scene where they claimed he had been dumped. Before the MP exited the motor vehicle, he helped him tear his clothes to fake evidence of torture by the alleged abductors.
Huku washukiwa watatu pamoja na gari zilizotumika katika utekelezaji wa mpango huo ukiendelewa kuzuiliwa na maafisa wa idara ya upelelezi, wakuu wa usalama wamekashifu vikali kujiteka nyara kwa mbunge huyo wakidai kuwa ni tishio wa usalama wa taifa.
And I really reiterate the fact that it is quite, quite inconceivable for a honorable member of parliament to go to that extent of state managing his own abduction, creating a lot of tension and fear in the country.
Hata hivyo, mawakili wa chama cha DCP wanaendelea kusisitiza kuwa mbunge huyo alitekwa nyara na maafisa wa usalama na anaendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya Karen, suala ambalo lilipuuziliwa mbali na mkuu wa DCI.
He did not suffer any injuries whatsoever, and perhaps he could as well be staying at the Karen Hospital enjoying his five-course meal.
Samira Mohamed, runinga ya TV47.